Mwenyezi Mungu, asante kwa kutupatia neema ya kuwa hai siku ya leo. Neno lako limetuambia ya kwamba mikono yetu, kazi ambayo itashika, Bwana utaibariki. Kazi ya mikono yetu itabarikiwa, na katika mikono yetu umetupatia uwezo wa kuwa na some projects. Yeyote ambaye ananisikiza Bwana, wengi wako na projects ambazo wameanzisha. Wengi ni projects za biashara, projects za pale nyumbani za mjengo, projects za masomo, projects mbali, lakini imefika mahali zile projects zimekwama. Tunaanza kidogo, tunakwamka tena inakwama, tena inakwama. Yaani Mwenyezi Mungu, hakuna wakati ambapo mtu ameangalia project yake akasema ya kwamba hii sasa imekamilika. Tunapodhania kwamba inaenda kukamilika, Mwenyezi Mungu, you are a finisher. Neno lako linatuambia ya kwamba utakamilisha kile ambacho ulianzisha, na kwa sababu sisi ni watoto wako, umetupatia kazi katika mikono yetu Bwana, umetupatia uwezo wa kuwa na some projects na hata akili ya kuwa na those ideas. It is never in vain. Leo Jehova, tunatangazia project ambazo zimekwama. Wewe project ambao umekwama, maana uko na masikio, sikia neema hii, pokea neema ya kumaliza. Receive grace ya kufinish. You must get finished katika jina la Yesu. Hautakwamakwama tena, hatutashindia kazi ya kukwamka, kukwama, kukwamka, kukwama. Right now and right here, pokea nguvu mpya, pokea neema ya kukamilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tunatangaza na tunakiri ya kwamba those projects ambazo pokea uhai leo hii zinasimama imara, zinapokea uhai na zinaenda kukamilika katika jina la Yesu. Receive grace ya kukamilisha. You are going to finish it na utaleta ushuhuda hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea hiyo neema, go and finish in Jesus mighty name. Amen, amen, amen.